Na mwelekezi wetu hapa anatueleza kwamba leo katika kaunti hiyo kuna sherehe maalum kwa waumini wa dini ya Kikristo haswa wa Katoliki. Hivyo basi tuungane na mwanahabari wetu Martin Munene aweze kutupasha kwa kina haswa hafla hiyo inahusu nini na umuhimu wake katika dhehebu la Wakatoliki.
Bishop Benjamin Siri. We want to welcome you to this celebration and to Archdiocese as a friend and a brother.
Naam, asante sana Mwanana, bila shaka unatupata moja kwa moja kutoka kaunti ya Nyeri tukiwa tuko katika kanisa la Katoliki la Archdiocese of Nyeri Cathedral ambayo iko katika mji mkuu wa Nyeri.
Please let us welcome him with a good clap. Feel very much at home and thank you for honoring us.
Na mambo ambayo yanaendelea hapa leo ni kwamba leo ni siku ambayo Wakristo wamejumuika hapa kukumbuka mmoja wa watu ambao walikuwa wamefika nchini kama wamishonari ambao walikuwa wanafanya kazi ya kuwasaidia wakazi wa eneo hili, ikiwa ni kumbukumbu la mtu aliyefanywa mwenye heri ama blessed anayejulikana kama Blessed Irene Nyaatha ama Irene Stephani Nyaatha, akiwa alikuwa raia wa kutoka nchi ya ugeni, lakini alipofika hapa aliweza kufanya kazi na wakaazi wa eneo hili, na kama unavyoona watu wakiwa wamefurika hapa, wengi wakiwa wamefika tu ili waweze kushiriki katika siku hii maalum haswa kwa Wakristo.
Tena tunaye mgeni mashuhuri ambaye tena amejumuika nasi, ambaye kila wakati ni atumangaga na aruga tulikana na nĩ mwega emeritus Peter Kairu Archbishop. Mutikĩmũhũrĩre na Thank you mzee for always being with us and helping and guiding us. Tunataka kutoa sala zetu kwa mwenye heri Irene Nyaatha. Tunataka kusherehekea Irene Nyaatha. Tunataka kufuatilia nyayo zake mwenye heri Irene Nyaatha.
Anakumbukwa kama mtu ambaye alifanya kazi sana kazi ya kuwasaidia wakazi bila ya kuogopa, kiasi kwamba mwaka wa 1930 akiwa tu katika kazi yake aliweza kwenda na kuwatibu watu ambao walikuwa na maradhi ambayo alikuwa anaweza kuambukizwa na akapata ule ugonjwa na kisha akafariki.
Kuna mmoja wetu lazima iwe yule ambaye yake na mwenye heri Irene Nyaatha. Ukijua ya kwamba tumeletewa ya kipekee, twajua nyumba ya Bwana, twajua ni mahala pa kukutana na Bwana wetu, twajua la kitumishi wanaishi hapa, lakini kwa njia kipekee baraka za kipekee ambazo kwa sababu tunalo dress ama mwili mavazi ya mwenye heri Irene Nyaatha katika katedrali yetu.
Hivyo basi anakumbukwa leo kutoka siku leo ikiwa ni mwaka wa tatu kutoka pale kanisa Katoliki liliamua kumfanya yeye kama mtu anayejulikana kama mwenye heri ama Blessed Irene, ikiwa ni muhimu sana kwa wana Katoliki, ikiwa tu ni hatua tu moja kabla awe kufanywa mtakatifu. Mtakatifu ikiwa ndio heshima kubwa sana Mkristo wa kanisa Katoliki anaweza pokea.
Kwa hivyo tumekuja karibu naye tuweze kusikia wimbo wake wa utukufu, kujumuika na wimbo wake wa utukufu kule mbinguni na kumwomba kama mtetezi wetu mbele ya Mungu achukue sala zetu azielekeze kwa Mungu Baba.
Hivyo basi inakuwa ni siku muhimu sana, manake hakuna mtu yeyote ambaye amewahi hivi katika Kenya na pia katika bara la Afrika. Hivyo basi inakuwa ni siku muhimu sana na ni siku ambayo wengi wanaikumbuka na wanaiheshimu.
Basi dada na ndugu,
Watu wanatoka maeneo mbalimbali kuweza kufika hapa katika kanisa hili ambapo mwili wa Sister Irene uliweza kuhifadhiwa na ili waweze kukuja na kufanya maombi.
tupumzike kidogo, tutafakari, tutaomba nini hii kutoka kwa mwenye heri Irene Nyaatha. Niki ũkũmũria ũmũthĩ nĩguo athiĩ harĩa mbere ya Ngai witũ amũrie atũrore na maitho make.
Niseme kwamba nikimalizia kwamba katika kanisa Katoliki mtu akiwa amefika kiwango kile mtu anaweza fanya maombi, aweze kufanya maombi pia kwake na kuomba ili Sister Irene Nyaatha aweze pia kumfanyia maombi. Hivyo basi Wakristo hapa wanahisi kwamba wao wako na mtu ambaye anafahamu shida zao na anafahamu mambo ambayo yanaendelea katika siku zao za kila siku. Hivyo basi wakienda kuomba wanatarajia kwamba ama wanatumaini kwamba baadhi ya watu ambao wanaombea mbinguni ni mmoja akiwa ni Sister Irene Nyaatha mwenye heri kutoka kaunti hii ya Nyeri.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka.
Niseme ni mwaka wa tatu tu wanakumbuka kutoka wakati alipotajwa kuwa mwenye heri, wakiwa wanangoja tu kanisa Katoliki ama kanisa Katoliki liweze kumtaja kama mtu aliyejulikana kama aliyebarikiwa ama a saint, ambaye kama nilivyosema basi itakuwa ni kiwango cha juu ama kiwango cha kilele ambacho mtu ama mwanadamu anaweza tarajia kama Mkristo kuweza kufika.
Nĩngũmbũrĩra Ngai na inyuĩ andũ aitũ tondũ nĩnjĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka ona gũkira.
Sina la ziada kutoka kaunti ya Nyeri. Mimi ni Martin Munene.
Wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wa.
Na kutoka Nyeri tuelekee huko Bomet ambapo mwanamume anayedai kuwa mtoto